Karibu katika mahubiri yetu leo siku ya Jumapili. Katika ibada ya leo ya Jumapili tarehe 1 Disemba 2019. Kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Dhambi ya minada na kuuza vitu makanisani. Dhambi ya minada na kuuza vitu makanisani. Na hilo somo tutaligawa katika vipengele vidogo vitatu ili kusudi tulielewe vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na kipengele cha kwanza ambacho ndo hasa msingi wa somo, lakini na vipengele vingine viwili. Kipengele kikubwa kabisa cha kwanza ndani ya hilo tutaona kwamba kipengele kidogo cha kwanza kinasema hivi: dhambi ya kuuza hekaluni ilimuudhi sana Yesu. Kipengele cha kwanza hicho. Dhambi, somo kubwa ni dhambi ya minada na kuuza vitu makanisani. Lakini kipengele kidogo ni kwamba dhambi ya kuuza hekaluni kwa nyumba ya Mungu, kwa lugha nyingine, ilimuudhi sana Yesu. Na tutaona ni muudhije sana Yesu. Twende katika kitabu cha Marko. Marko mlango wa 11. Kwa hiyo tukienda haraka ndipo tutamaliza haraka. Na mimi huwa sipendi nianze kuhubiri kama sikioni kama mtu ameshafika pale na Marko 11 tusome mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi. Marko 11 tuanzie 15 anasema hivi. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao wauzao njiwa. Sikiliza vitu hivyo, kwa wanabadili fedha, walikuwa wanauza nini? Njiwa. Naomba hayo maneno tuyakalili, tutakuja kuona ni maana yake ni nini. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Mstari wa 17 akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mstari wa 18 nao tusome, anasema wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na mstari unaofuata sihitaji sana. Tunaona ili tukio nafikiri kila mtu alishawahi kulisikia, na mwingine anaweza sijui, lakini ni miongoni mwa matukio machache yenye tabia mbili. La kwanza, ilimuudhi Yesu kiasi kwamba naona ni kama kwa Kiswahili cha lugha hiyo tuzoeleka mtaani, anasema aliluzi temper. Ilimfanya alazimike pia kutumia mikono. Mara zote Yesu hakuwahi kulazimisha kutumia vitu kwa mikono yake. Ila ilipofika watu wanauza, na tutakuja kuona walikuwa wanauza vitu gani. Ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo ilivyokuwa sasa. Hilo alishindwa kuvumilia, ikabidi aanze kutumia mkono. Tabia ya kwanza ni kwamba ni kitu kilichomuudhi Yesu mpaka akalazimika, mbali na akalazimika kutumia nguvu za mwilini. Kwa hiyo ni maudhi yaliyozidi yale mengine alipokuwa anahubiri kwa maneno makali, lakini hapa alibidi ahubiri kwa maneno makali lakini atumie na nguvu. Naonekana lakini Petro atakuwa alisaidia pale. Na tutaona kwamba alipofanya hili jambo iliwaudhi wenye kulitunza hekalu, makuhani na mafarisayo waliudhika na hilo tukio. Kwa hiyo lilikuwa linaendelea, lilikuwa linawafaidisha, lilikuwa ni jambo lao. Kwa sababu kama alikuwa amekuja kuleta nidhamu kanisani au hekaluni, basi hao wenye kulitunza ndio walikuwa wa kwanza kufurahia. So, kumbe huyu jamaa tunashirikiana. Lakini hicho kiongeza tatizo la kutaka kumshtaki na kweli. Hili tabia ya kwanza ni kwamba hili ni andiko ambalo kwanza ni tukio lililomuudhi Yesu kupindukia. La kwanza. Hakuna sehemu nyingine alipofika sehemu akatumia mikono. Sehemu ya pili ya kuona kwamba hili ni miongoni mwa matukio machache kwenye Biblia yaliyoandikwa na Injili zote nne. Zote nne. Mathayo, Marko, Luka, Yohana wote wameandika hizi habari.
Sehemu nyingine kama kuna tukio unaweza kulikuta labda imeandikwa na Mathayo labda na Marko. Au unakuta labda Mathayo kwa sababu Mathayo ndio injili ndefu katika hizo zote. Utakuta sana sana ameandika Mathayo na mwingine. Lakini hii imeandikwa na wote. Kwa sababu ilikuwa ni tukio lisilo la kawaida. Tunaona hapa kwamba tunaona njiwa na kuchange fedha. Kubadilishana fedha na njiwa, vitu viwili. Tutoke tutarudia ili andiko, tutarudia tena, tulitafute tena katika Yohana. Tulikuwa katika Marko, tutaruka Injili ya Luka. Tutaiona pia kwenye Luka. Tuisome katika Yohana mlango wa pili. Yohana mlango wa pili. Watu wengine wanaweza kwa nini Yohana ameandika mapema sana? Huku tunaiona mwishoni mwa utume wake. Lakini hapa tunaona mwanzoni mwa utume. Lakini huwezi kumpangia Mungu jinsi ya kuandika kazi yake. Yohana mlango wa pili mstari ule wa 13 Biblia inasema, Yohana 2:13 Biblia inasema hivi: Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Tunaona kwamba ilitokea Yerusalemu, hekalu la Yerusalemu, lile kuja kuvunjwa baadaye. Akaona, na hili hekalu sio kwamba alikuwa analipenda kimsingi, kwa sababu alisema hili litavunjwa. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza, angalia alivyokuwa anauza, tukalili, tushaona njiwa, tunaona wanabadilishana fedha. Akaona wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa. Hapa hatuoni bidhaa za madukani, hatuoni chumvi. Tuone hivi vitu vilivyokuwa vinauzwa. Na wenye kuvunja fedha. Tunaona ng'ombe, kondoo, njiwa na fedha. Akafanya kikoto cha kamba, sijui ni kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba yangu kuwa nyumba ya biashara. Naonekana alikasirika, sehemu nyingine akawa anarudia maneno, sehemu nyingine anasema mlifanya pango la wanyang'anyi, sehemu nyingine anasema mlifanya nyumba ya biashara. Mtakubaliana na mimi leo kwamba makanisani kuna ni nyumba za biashara au ni nyumba za neno la Mungu? Ni nyumba za biashara. Leo hii ukisema kwamba siji labda tuna kanisa fulani, wanawaambia si tunapiga pesa eh? Yaani kitu kinachoingia akilini kwa watu hata Wakristo ni fedha. Lakini ndicho kitu kilichomuudhi Yesu kupindukia kuliko vitu vyote. Naomba tujue kwamba tutaenda kwenye maandiko ya Agano la Kale. Lakini kabla ya kwenda huko tujaribu kutafakari maandiko. Na unaweza kusema sasa lengo la somo hili ni nini? Umeshaniona nafanya biashara. Lengo la somo hili ni kwamba wewe unayeelewa, unayesikia, unapoenda kwenye kanisa ambalo hizi shughuli zinaendelea, ujue huko unafanywa biashara na hauko kwenye nyumba ya sala ya Mungu. Kwa hiyo ni somo la kuonya. Ni somo la kuonya. Unaweza ukawa hufanyi lakini na kuonya ili kusudi usije ukaingia kwenye kanisa ambalo hivyo vitu vinaendelea ukafikiri huko uko kwa Mungu, unakuwa uko kwenye biashara za dunia. Na Yesu hakuonyesha chembe ya nukta ya uvumilivu katika hiyo habari. Hapa tunaona kwamba alitengeneza kitu kama fimbo, kikokoto, kama kamba hivi ya kuchapia. Akawa anaitumia kuwatishia watu yamkini au hata kuwachapa wengine. Na sijui hajaeleza vizuri. Lakini huwezi kutengeneza fimbo kwa ajili tu ya hivi hivi. Kama ingekuwa ni kurusha tu angetumia mikono yake. Fimbo kazi ya fimbo ni kufanya nini? Ni kuchapa. Inawezekana alichapa, hatuwezi kusemea lakini kazi ya fimbo ni hiyo. Tunaona ng'ombe, tunaona kondoo, tunaona njiwa, tunaona wabadilisha fedha. Tutafika huko tu. Hizi hazikuwa biashara za kawaida. Hatuoni nguo zinauzwa. Hatuoni vitu kama bidhaa za kawaida, chumvi, vyakula, na vyakula vilikuwa vinauzwa vingi tu wakati huo. Lakini tunaona wanafanya biashara ya ng'ombe, biashara ya mbuzi, biashara ya njiwa, biashara ya hua. Sehemu nyingine tunaona kwenye Luka na Marko, Luka na Mathayo na Luka. Tutaiona hii mistari. Sasa tumeshaona sehemu ya Marko na Yohana.
Sio naongea lugha inafanana. Ni vitu hivi. Kufanya biashara sio kosa. Kosa ni kufanyia kazi kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Na tutaona kwamba hivi vitu, kwa hiyo Mungu hatuzuii kufanya biashara, asichotaka ni kufanya biashara ndani ya kanisa, ndani ya hekalu. Na tutakuja kuona kwamba, na niguse tu labda yamkini watu wengine wao tunawahi kupoteza ufuatiliaji. Niliguse na nitaligusa kama sehemu ya mwisho. Kanisa kimsingi sio jengo. Kanisa ni ule mwili wa Kristo, ni wale watu. Hata usipofanyia biashara ndani ya jengo, lakini ukafanya biashara na Wakristo labda ni mtandaoni. Tutakuja kuona kwamba sasa hivi wanachokiuza ni vitabu vya wachungaji. Na sio lazima waviuzie kanisani, wanaviuzia huko. Kanisa sio majengo. Yaani hapa tulipo tukihama tukaenda kukutana chini ya mti, tutakuwa ni kanisa vile vile, hili itakuwa ni jengo. Humu ukiamua ukaweka bidhaa ukauza itakuwa duka. Kanisa ni watu waliookoka wakamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo picha inayokuja, kanisa inaweza kuwa jengo, lakini kanisa halisi Mungu asiyotaka ni nyumba ya sala. Wanaosali ni watu gani? Ni watu, ni jengo? Watu. Kwa hiyo tunaona kwamba haiishii kuwa majengo na kuta zake, hapana, inaishia kuwa zaidi ya watu wa Mungu ambao ndio kanisa lenyewe. Twende katika kitabu cha Luka. Hiki kisa tutakiacha kidogo, tutasoma visa vinavyofanana na hivyo alafu tutakirudia kwenye Luka tena. Sasa tusome Luka mlango wa pili mstari wa 22 na mpaka 24. Tulikuwa kwenye Yohana, rudi kushoto kidogo, utakuta Luka 2:22. Na tutakuja kuona maana ya hii kitu katika maisha yetu ya kila siku, maana halisi. Na ni kitu kibaya sana, kitu kilichomuudhi Yesu kuliko siku zote. Kuliko hata siku alipouawa. Luka mlango wa pili mstari wa 22 24 anasema hivi. Luka 2:22 24 anasema hivi. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyonena Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu. Haya mambo yanaenda Yerusalemu. Anaongelea Yusufu au Yosefu na Mariamu mama yake Yesu, wanampeleka Yesu siku zao za mama wa Yesu kutakaswa. Kulikuwa kuna wiki mbili au wiki moja tushasomewa kwenye Kumbukumbu la Torati. Ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sasa huyu alikuwa wa kiume, ilikuwa wiki moja. Yerusalemu wakamweka kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wanaenda kumkabidhi kwa sababu mtoto wa kwanza ni malimbuko ya Bwana, unamkabidhi kwa Bwana. Na tutaona kwamba ilikuwa inasema sasa anatakiwa kama alivyofanya Samuel akae huko huko. Usimuone unaenda tu unamsalimia anafanya. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anaona kwamba sasa watoto pia wana wazazi wanawataka, yamkini ndio mtoto wako wa pekee, kama Maria alikaa muda mrefu akija kupata watoto baadaye. Inabidi sasa umkomboe, umlipie kitu fulani, ndio unarudi naye nyumbani. Na sivyo unamwacha pale. Kwa hiyo tunaendelea mstari wa utasema sasa tumeendaje? Utaona nini ulichokuwa unatumia kumkomboa. Mstari wa 24 anasema anasema kama ilivyoandikwa 23, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Mstari wa 24, wakatoe na sadaka kama ilivyo neno katika sheria ya Bwana. Sehemu nyingine wanakuambia sheria ya Musa, lakini mwenye sheria yake ni Bwana. Huwa wawili au makinda mawili ya nini? Ya njiwa. Tunaona kwamba tunaanza kuona kwamba kanisani kulikuwa kuna njiwa wanatakiwa waletwe pale kama sadaka. Tulishaona kwamba Yesu anafungu katika vitu vilivyokuwa mnampa shida, njiwa walikuwemo, walifunguliwa. Tutoke twende katika kitabu sasa kwenye Kumbukumbu, kwenye Agano la Kale sasa. Twende katika kitabu cha Kutoka, twende Kutoka. Twende Kutoka mlango wa 22, hatuna mistari mingi sana, haifiki 20. Kutoka 22, lakini ni hoja lazima ieleweke vizuri. Na Biblia inasema asomaye na aelewe. Asiyeelewa yule mwovu anakuja analichukua. Walawi tukitoka Kutoka tuingia Walawi. Kwa hiyo Walawi 22 29 na 30 Biblia inasema, sio Walawi, Kutoka. Kutoka 22 29 na 30. Kutoka 22 tusome 29 mpaka 30. Biblia inasema hivi: Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika ng'ombe zako na kondoo zako. Tunaanza kuona wanyama wanaopelekwa pale ni nini? Kondoo yumo, si ndio? Ng'ombe tumewaona. Na kondoo zako utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Kwa hiyo tunaona kwamba njiwa zinatakiwa zipelekwe, kondoo wapelekwe, mbuzi ng'ombe wapelekwe, hua wapelekwe. Hivi ni mambo, ni sadaka za Mungu. Aidha ni sadaka ya kukomboa mtoto au ni sadaka ya malimbuko. Na hayo tulishaona kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba ulikuwa unailia pale we mwenyewe unaacha sehemu nyingine. Lakini vinatakiwa vifike kwa Bwana. Hivyo vitu. Twende kwenye Walawi ikusudi hoja tuipambanue ikiwa imeeleweka kwa maandiko. Twende kitabu kile cha tatu, tulikuwa kitabu cha pili cha Agano la Kale. Tulikuwa kwenye Kutoka cha pili, sasa tuingia kwenye, nenda kulia kidogo utakuta mambo ya Walawi mlango wa 4 na mlango wa 5. Mlango wa 4 anasema hivi. Walawi 4:32 na 5:7. Walawi 4:32 Biblia anasema hivi. Naye akileta mwana kondoo kuwa sadaka ya dhambi. Tunaona kwamba kondoo alikuwa anatumika kama sadaka ya dhambi. Ataleta wa kike mkamilifu. Na habari zinaendelea, lakini tunaona kwamba kondoo analetwa hekaluni na sadaka zinapelekwa hekaluni by the way. Twende Walawi, tulikuwa Walawi 4 twende 5. Ili kusudi twende haraka. Walawi 5:7 mstari unasema hivi. Lakini asipo mweza mwana kondoo, kama mtu akitoa sadaka akashindwa kutoa kondoo hana. Mungu alikuwa anajua kwamba watu hawalingani uwezo. Ndipo atakamomleta kwa Bwana huwa. Huwa ni njiwa, aina fulani ya njiwa. Ise dove wanamuita au dove. Huwa wawili au makinda mawili ya njiwa. Tumetoka kuona kwamba Yesu naye walimpelekea nini? Makinda mawili ya njiwa. Kuwa sadaka yake ya hatia na jambo hilo alilolikosa, au ndio alikuwa anatumia pia kwa mtoto wa kwanza unapokuwa unamkomboa. Anasema kwa familia ambazo zilikuwa hazina uwezo. Familia ya Yesu haikuwa na uwezo, walishindwa kupata ng'ombe, wakashindwa kupata mbuzi, amini kondoo, wakapeleka njiwa wawili. Ndio ilikuwa thamani ya Yesu. Tunaendelea. Unaweza kusema, kwa tunaona kwamba hivi vitu ambavyo Yesu alikuwa anapambana navyo hekaluni ni vitu vilikuwa vimeshaagizwa kama sadaka za Mungu. Ndio sio? Kila sehemu tunaviona. Twende sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ndio hoja yote inapokutanikia na itakuwa inafunga sehemu ya kwanza ya hoja na kuona kosa linaanzia wapi kwenye makanisa ya leo. Watu wako kanisani, wako hekaluni, wanafanya biashara ya, tutaona fedha hizo zitaingia, wanafanya biashara ya fedha, wanabadilishana kondoo na njiwa na hua na nini vitu kama hivyo. Tuna Yesu inamuudhi kupindukia. Na hivi vitu tunaona vimetolewa kama amri ya Mungu, maelekezo ya Mungu. Sasa kosa liko wapi na makanisa yanakosea nini na Wakristo wanapotelea wapi? Anyway, tusome mstari wa Kumbukumbu la Torati mlango wa 14. Huu mstari tulisoma wiki mbili zilizopita. Kumbukumbu la Torati mlango wa 14. Ni kitabu cha 5 katika vitabu vya Agano la Kale. Kwa hiyo kama ulikuwa Walawi utaruka tu hesabu, utaingia katika Kumbukumbu la Torati. Mlango ule wa 14 Biblia inasema mstari wa hapa ndo malimbuko yanapoelezwa namna ya kuyatumia. Mstari wa 22 mpaka 27 Biblia inasema hivi. Anasema naomba tusikize vizuri, hapa ndipo kosa linapoanzia. Na ndiyo dhambi iliyomuudhi Yesu kubwa inayoendelea mpaka makanisani leo. Tena zaidi ya ilivyokuwa wakati wa Yesu. Anasema usiache kutoa sadaka, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yako ya mbegu zako. Maongeo ni nyongeza. Ni faida, ni Ni faida unayoipata. Yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Mstari wa 23 anasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapo chagua apakalishe jina lake zaka ya nafaka yako. Zaka kwanza ilikuwa inaliwa na mtu mwenyewe aliyoileta. Leo hii ukileta zaka unaikabidhi unaondoka zako. Lakini anasema utaila. Kazi Mungu alikuwa anataka afundishe watu ushirika na upendo. Leo hii watu wanaifanya kwa lengo la choyo na wizi. Na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza. Unaona hao wazaliwa wa kwanza kwa unaona nao wanaletwa. Makundi yako ya ng'ombe na kondoo, vitu vile vile ng'ombe na kondoo tunavisikia. Vile ambavyo Yesu alivikataa hekaluni. Ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Mstari wa 24 anasema. Sasa huu ndo msingi kabisa, naomba hapo ukiwezekana pigia mstari kama una Biblia. Mstari wa 24 anasema hivi. Na njia ikiwa ndefu mno. Yaani hapo ambapo unaenda kufanyia hilo tukio, njia ikawa ndefu, labda inafanyika Morogoro, inafanyika Dodoma. Huna uwezo wa kujitwisha nafaka, huna uwezo wa kuswaga ng'ombe. Wako. Anasema na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake hapo atakapo pabarikia Bwana Mungu wako. Mstari wa 25 ndo anaeleza, ndipo uzibadili fedha. Kuna kubadilisha fedha. Ulikuwa na ng'ombe, unaona huna uwezo wa kumpeleka Dodoma labda au wapi mbali huko. Anasema muuze au badilishana na mtu akupe fedha. Uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako. Kwa hiyo unaacha vile vitu ambavyo umepewa vya mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ni mbali, unachukua fedha, unaviuzia nyumbani, unaenda fedha. Hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako. Ng'ombe. Sasa wale ng'ombe uliowauza unakuja kuwapata wapi ulipoenda kufanyia? Ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho. Nitakuja kueleza maana hii, lakini alikuwa anamaanisha vinywaji tu ambavyo ni sio vya anasema kileo, lakini hapa anasema divai. Au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele. Tunaona kwamba zaka hizi whether umezipeleka zenyewe kama zenyewe, whether umezibadilisha ukapewa fedha, ukachukua fedha, lakini utaenda kuzila pale. Sio unazipeleka ajili ya watu wazichukue. Lakini anasema utazila, utawapa na walau, utawapa na wasiojiweza na nini, lakini yani mnazigawana, lakini sio unaenda unakabidhi unarudi. Sasa hoja inakujaje? Hoja inakuja hivi. Yerusalemu ilikuwa ni mbali, hekalu ilikuwa moja. Watu walitakiwa, na ndio kilichouzwa Mafarisayo, kwa sababu hivi vitu Mafarisayo walikuwa wanajifanya wanafuata sheria ya Mungu wakati wanaivunja, wakaruhusu sadaka zije na zaka na nini ziuziwe ndani ya hekalu. Ng'ombe wale wale tunaowaona, huwa wale wale, njiwa wale wale, kondoo wale wale, na ubadilishanaji wa fedha unafanyika ndani ya kanisa, ndani ya hekalu. Sasa hicho hata kama vimeandikwa kwenye sheria ya Mungu, hicho ndicho Yesu alichokikataa kisifanyike katikati ya kanisa, katikati ya hekalu. Na kwa lugha ya picha, kanisa sio majengo, ni katikati ya watu wa Mungu. Ikamuudhi Yesu kuliko kitu kingine chochote kile. Leo hii makanisani watu wanafanya minada kanisani. Ndiyo sio? Yesu anafurahia huko mbinguni. Hata siku moja. Wanakuambia haina ubaya, ni kwa ajili ya kujenga kanisa. Hapana. Hivi vitu vyote Mungu alikuwa ameviagiza vifanyike, lakini alichokataa visifanyike kwenye katikati ya kanisa. Na hajasema uende ukavinunue katikati ya kanisa, alisema uende tu kavinunue popote ambapo vinauzwa. Nenda kwenye maduka ya watu, lakini visifanyike ndani katikati ya watu wa Mungu, ndani ya watu wa Mungu na kwenye kanisa la Mungu, kwenye hekalu la Mungu.
Ndicho kilichomuudhi Yesu. Ile minada inayofanyika makanisani inavunja neno la Mungu asilimia mia nyingi sana na inamuudhi Yesu kuliko hata dhambi za kawaida. Lakini ndicho kinachofanyika. Makanisa yanaitwa si ya Waluteri, kazi yao ni kufanya minada. Makanisa ya Warokole ni minada. Wanakuambia ni sadaka za Mungu. Sadaka za Mungu ndizo alizozisema, lakini ndizo alizozipindua yeye mwenyewe. Ng'ombe hao hao ndio alioachilia. Na alikuwa amewaambia kwamba ukienda uende ukabadilishanie huko unakoenda, ila alisema isiwe kanisani. Tuko tunajenga kanisa. Watu hii shilingi ngapi, hii shilingi ngapi? Ile kitu ni dhambi inayomuudhi Yesu kupindukia. Hawezi kaiberi kanisa. Yesu atamleta mpinga Kristo. Sasa baada ya kuona hii na kuhakikisha kwa maandiko bila shaka lolote lile kwamba biashara ilikuwa inafanyika ni zile zilizokuwa zimeelekezwa, lakini zinafanyika ambapo sipo. Mungu hajatuzuia kufanya biashara, amekataa tusifanye biashara ndani ya kanisa. Kama wewe ni Mkristo, una kipawa cha kufanya biashara, fanya biashara, lakini fanyia huko. Kama kuna kitu leta sadaka, lakini zisianze kuuzwa na kubadilishanishwa mbele ya kanisa na kuanza kutukuza fedha na vitu badala ya neno la Mungu. Kipengele cha pili kidogo, nafikiri hiki kimeeleweka na ndio kilikuwa cha msingi, kinasema hivi: makanisa ya leo kama ilivyokuwa wakati wa hekalu. Kipengele kinasema hivi, makanisa yamekuwa mapango ya wanyang'anyi na nyumba za biashara. Ndiyo makanisa ya leo. Tunatoka katika hekalu tunaingia kwa katika nini? Katika makanisa. Twende katika kitabu cha Luka, hiyo sura tuione. Hiyo habari tuliyosoma anairudia katika Luka. Tusema kwamba hili swala linaongelewa na injili zote. Luka 19, na tutaenda haraka sana hii. Kwa sababu hoja msingi tumeimaliza. Luka 19 mstari ule wa 45 46. Biblia inasema hivi. Luka 19 45 46 anasema hivi. Anasema akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Sasa imetoka kuwa pango la wanyang'anyi kwa nini? Ilikuwa ni bia. Anasema Mungu anawatoa watu wasifanye biashara katika kanisa lake, katikati ya watu wake. Kama mtu ni mchungaji, anaweza akiamua kufanya hizo biashara, kitu ambacho siamini, azifanye duniani, asizifanye katikati ya kanisa lake, ndani ya jengo na katikati ya watu wake. Leo hii labda ngoja tumalize mstari alafu tutaufafanua. Anasema akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Mstari wa 40 akiwaambia imeandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Imekuwa pango la wanyang'anyi, imekuwa nyumba za biashara. Tunaipata hiyo habari pia katika Mathayo, rudi kushoto kwa Biblia yako. Tulikuwa kwenye Luka 19, twende Mathayo 21 na ndio tutakuwa tumemaliza habari ya hiki kisa kilichoandikwa mara 4. Mstari ule wa Mathayo 12. Mathayo 12 Yesu, Mathayo 21 mstari wa 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao walivyokuwa wakiuza njiwa. Unaona njiwa anarudiwa. Akawaambia imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa nyumba ya kuwa pango la wanyang'anyi. Hii habari Yesu alikuwa anaijua Biblia yake vizuri kwa sababu ni neno lake mwenyewe. Alikuwa ameitoa katika kitabu cha Yeremia. Twende katika kitabu cha Yeremia mlango wa 7 mstari wa 9. Yeremia katika wale manabii wakubwa wale, kianzia na Isaya utakuja kwa Yeremia, wale manabii vile vitabu vikubwa vikubwa vya kinabii utamkuta Isaya na Yeremia. Yeremia yuko mbele yake upande wa kulia kwake. Yeremia 7 mstari wa 9 tutaanzia na 11. Yesu alikuwa hahubiri kwa kinywa chake, alikuwa na uwezo wa kunena neno lake likawa, lakini alikuwa anathibitisha maneno ya manabii wake kwa kuyarudia. Na sisi tunapohubiri lazima tuwe tunaangalia Yeremia alisema nini kuhusu jambo hilo. Isaya alisema nini? Yesu kama alitumia Yeremia, kwa nini sisi tusiseme? Kwa nini tuseme habari za Daniel? Yeremia mlango tumesema wa 7, tutasoma kuanzia mstari ule wa 9, lakini tunatafuta mstari wa 11. Yeremia 7 9 mpaka 11. Biblia inasema hivi. Anasema, je, mtaiba na kuua? Makanisani wizi upo haupo? Kuua.
Upo. Watu wanatoa mpaka inaitwa nini? Kafara, yes, asante. Ili kusudi makanisa yainuke. Juzi nilikuwa naangalia si Ghana mwaka 2016 limejengwa kanisa kwenye msingi imelazwa miili ya watu, sio kama itoa wapi. Leo hii ukipewa siri za haya makanisa makubwa yetu tunayoona yamejengwa juu. Biblia inasema juu ya roho za wanadamu zinauzwa pia. Anasema je, mtaua na kuiba na kuzini. Leo hii kesi za wazinzi manani video za wahubiri zinazunguka kwenye mtandao. Video za uzinzi na uchafu. Alafu mtu anasema ni wivu tu, ni wivu tu. Anasema mtaiba na kuua na kuzini na kuapa uongo. Maana mtu akishasema wananisingizia wakati ni kweli, huu ndio kuapa uongo. Na kumfukuzia Baali uvumba. Kumfukuzia Baali uvumba ni kumwabudu shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu. Ndio kinafanyika leo. Na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Mstari wa 10, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itoe kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Yaani watu leo hii kuna wachungaji, sio maaskofu wanafanya biashara za magendo, madawa ya kulevya, wanasafiri kwa jina la Mungu. Kitu ambacho ukisikia hata katika kundi lolote lile. Na lisemalo lipo. Wanasafiri, unasikia yuko Singapore, yuko China, yuko wapi, anakuambia mpeleka injili, lakini wanafanya biashara za madawa ya kulevya. Unasema umethibitisha, nimesoma magazetini. Lakini ukiniuliza nimesoma sana kwenye neno la Mungu, ndicho anachokisema. Hakuna neno la Mungu linalodondoka bure. Yote yanatimia na tutayasikia, tutayaona. Anasema na kusimama mbele zangu, hey, Bwana anatupenda wakati unaficha uovu. Anaendelea mstari wa 11 ndo Yesu alipotoa ile andiko hilo wakati anapambana na hawa wanaouza sadaka za ng'ombe na kondoo na njiwa na hua. Ali nukuu Yeremia 7:11 anasema, je, nyumba hii itoyo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Yesu anasema mmefanya nyumba yangu pango la wanyang'anyi. Leo makanisa yamekuwa mapango ya wanyama, ya wanyang'anyi. Yamekuwa mapango ya wachafu, ya wazinzi. Leo ni siku ya ukimwi duniani, ndio sio? Tarehe 1 mwezi wa 12. Zile statistics, Kiswahili cha statistics ni takwimu. Asante. Takwimu zinaonyesha mikoa ya injili inaendelea ni vinara wa ukimwi. Vile vile kama ilivyokuwa miaka 5, 7, 9 iliyopita. Hakuna kinachobadilika. Anasema mtafanya uzinifu. Alafu mnasema tumepona, Bwana ametuponya. Haya maandiko hayakuwekwa hapa ili kusudi yafunikwe. Anasema kila jambo lazima lifunuliwe. Makanisa yamekuwa hivyo. Makanisa yanafanya minada ambayo Yesu anaipiga marufuku. Wanawaambia kwa jina la sadaka, kwa jina la kujenga kanisa. Anasema kwanza ama kanisa yote yatabomolewa. Hekalu yenyewe anasema litabomolewa. Hilo alilokuwa analipigania alisema litabomolewa na kizazi hiki hakitapita na hakikupita. Baada ya kutoka katika Yeremia, kwa sababu leo hali ya joto kidogo ni kubwa. Tunajifunza kitu kingine kwenye mistari ya Yeremia, sina muda wa kwenda huko sana lakini umeona alikoanza anasema je, mtafanya uchafu na uzinzi na uwaji na nini? Alafu akamalizia kwamba nyumba yake imefanywa nyumba ya biashara. Nyumba ya Mungu ikishahusishwa na biashara. Ukasikia ndo wanajenga mabenki humo kwenye nyumba ya Mungu, kwenye biashara. Ukasikia wana masako sijui wana vitu gani wana biashara. Na yote ni ya kumfaidisha mtu huyo mmoja. Lazima izae uchafu mwingine tunaoona, masanamu, kufukuzia ubaa, kufukuzia uvumba mabaali na miungu na uchafu wa kanisa. Kwa sababu vinaongelewa katika mstari mmoja katika sehemu moja kwenye Yeremia 7.
Leo hii ndio sababu kanisa halitakasiki hata siku moja. Na ukiendelea pale sipata muda wa kwenda kuisoma kwenye Mathayo na nini, wanafunzi wa Yesu walivyoona Yesu alivyobadilika ghafla, wakakumbuka andiko linalosema kwamba nyumba wivu wa Bwana utanila. Tuusome, unapatikana katika Zaburi ya 69 mstari wa 9. Twende Zaburi ya 69. Lazima tuwe na wivu wa Bwana. Lazima nikihubiri hapa nihubiri kwa wivu kama wa Yesu. Ukiona wivu wa Bwana haukuli kwa ajili ya jina la Mungu, kwa ajili ya uovu unaofanyika, ujue hauko vizuri na Mungu. Ungekuwa vizuri na Mungu, utatengeneza kikoto sijui kikokoto, uanze kuona nini kikoto Zaburi ya 69 mstari wa 9 Biblia inasema. Zaburi ya 69 mstari wa 9 Biblia inasema. Anasema maana wivu wa nyumba yako umenila na laumu za wanaokulaumu zimenipata. Wivu wa nyumba yako lazima wivu wa nyumba ya Mungu, wa kweli ya Mungu ukule, unile. Daudi umemla, Yesu umemla, na mitume wamethibitisha. Lazima tule, lazima tuambie watu kwamba mnadanganywa. Lazima ujue kwamba mko sehemu inayomuudhi Yesu kupindukia. Vile vitu vinavyoambiwa kwamba vinauzwa makanisani tutakuja kuviona orodha yake sasa hivi. Tuko tunafunga katika uhalisia wa maisha kila siku. Ukaambiwa ni kwa ajili si ya kuendeleza sijui kanisa, sijui ndivyo Mungu alikuwa amesema vifanyike, lakini vifanyike duniani sio kwenye ndani ya kanisa na watu wa Mungu. Watu waende wakafanye kazi, wakipata maongeo wapeleke kanisa, wapeleke sadaka zao kwa Mungu. Je, nani kazi ya Mungu ifanyike, lakini sio kufanya biashara ndani ya watu wa Mungu. Ndicho kilichomuudhi Yesu kupindukia. Leo hii nyumba ya Mungu imekuwa pango la wanyang'anyi. Imekuwa sehemu ya kubadilishania fedha. Tunaona kwamba walikuwa wanabadilishana fedha. Leo hii utasikia kanisa lina benki. Kazi ya benki kubwa kabisa ni mambo ya fedha hayo hayo. Kuzitunza, kuzibadilisha, kuziingiza na kuzitoa. Ndicho kile wanafanyika kanisani, leo kinafanyika kwenye makanisa unasikia siku kuna Efata Bank. Benki ya Yesu ilikuwa inaitwa nini? Ndicho kilichokuwa kinafanyika kanisani, Yesu akachukizwa. Lakini leo kinafanyika wazi wazi na kinapigiwa upatu kwa kupingana kabisa na neno la Mungu kwa makusudi. Wengine wanafanya biashara wanakuambia tunataka tutengeneze na treni, sijui tufanye nini. Hizo ndio biashara ambazo Mungu amezikataa. Umemaliza kitabu cha Isaya kikaisha ndo ukaanza kujenga treni. Umemaliza Samueli wa pili. Umemaliza Nyakati wa pili yenye sura 36 peke yake ilivyokuwa kubwa. Nyakati. Umemaliza Yeremia yenye sura 52 inayoongea sambamba kabisa na Ufunuo wa mlango wa 17 na 18. Lakini watu wako busy wanajenga sehemu za kubadilisha biashara forex, mabenki ya makanisa. Tofauti yake na hii ya Yesu ni nini? Tofauti yake na ya Yesu ni moja, kwamba hapa Yesu alitumia mkono, huku kwa pili, huku kwa sasa atatumia jehanamu ya moto. Dhambi ile ilikuwa ndogo, hii ni kubwa. Tutamalizia sehemu hii na kwa maana sasa tunaenda katika kanisa. Tumeona katika hali ya hekalu na kimaandiko. Tuende kwenye ulimwengu. Na tumeshagusa. Tukisha hapa somo limekamilika, lakini ngoja tuguse sehemu ya tatu na ya mwisho. Point ya kwanza tumeona kwamba dhambi ya kuuza kanisani na minada iliyokuwa inafanyika na kubadilishana ilimuudhi Yesu sana kuliko vitu vingine na ikamlazimu of course kutumia nguvu za mkononi. Pointi ya pili tukaona kwamba makanisa ya leo yamekuwa mapango ya wanyang'anyi, ya wauza unga, ya mashoga. Mashoga wanaungwa mkono na kanisa. Juzi juzi tu serikali kwa hekima yake ilianzisha awareness angalau kwa kitu, angalau kwa nje sijui, lakini nilichokiona ni kwamba walikuwa wanapinga ushoga. Makanisa yalikuwa kimya. Makanisa yalikuwa kimya. Yalikuwa yanalaumu. Sasa kazi ambayo ilitakiwa kanisa lifanye linafanyika na serikali ni uovu wa kiasi gani? Alafu wanabadilishana kazi ya treni inabadilika sasa, wanaanza kufanya kazi ambayo ilikuwa ndio ya serikali. Serikali kazi yake ni matreni na inafanya. Sasa unapoanza kujenga treni, mashoga wanaendelea kujaa mpaka kanisani kwako mlangoni, wewe mwenyewe unahubiri ni shoga. Ni uovu uliopindukia. Yesu badala ya kutumia mkono atatumia jehanamu ya moto. Atamtumia mpinga Kristo. Pale aliwapiga kwa muda, aliwasukuma sukuma kwa muda labda wa labda risali moja, lakini atatumia miaka 7 ya mpinga Kristo, ya maumivu. Point ya pili, point ya tatu na ya mwisho, lazima tujue vizuri na katika uhalisia. Kanisa sio jengo, kanisa ni wale watu waliookoka wanaomuamini Yesu Kristo. Na mistari hii sio mingi, ni mitatu tu, ni minne. Lengo lake ni kuonyesha kwamba hata kama tusipofanya biashara hapa ndani ya hili kanisa, lakini tukawa na vitu ambavyo vinafanyika kibiashara kwa ujanja ujanja wakitaka kuwauzia Wakristo, hiyo biashara ndiyo biashara ambayo Yesu alikuwa anaibomoa. Kwa hiyo kanisa tutaona kwa maandiko sio majengo. Na nianze tu kwa kutoa mfano. Wakati mimi niko nafanya masomo Uholanzi. Nyumba nyingi za serikali na kwa mfano kama posta nakumbuka, au bomani kule kwa serikali labda kwa mkuu wa wilaya. Zamani kwenye karne ya 16 na 17 Ukristo ulipokuwa bado una joto, yalikuwa ni makanisa. Baada ya wazungu kuacha kumwabudu Mungu, makanisa badala ya kuwa magofu sasa yawe nini, ikabidi wayadonate yawe mali ya serikali. Posta ile ulikuwa unaona kabisa jengo la kanisa utalijua. Tulipokuwa tunafanya mjini Utrecht pale. Ulikuwa unaona ni kanisa kabisa. Lakini kwa sababu watu waliacha kuabudu, kwa sababu injili za uongo hii injili unayoona ya uongo ina moto mwaka huu, lakini baada ya miaka 6-7 watu wakajua kweli, wataacha kwenda makanisani. Huwezi kuwadanganya, unaweza kuwadanganya watu kwa muda mfupi na watu wachache, lakini unaweza kuwadanganya watu kwa muda mrefu, kwa muda wote, hata siku moja. Watafika sehemu fulani kama walivyowadanganya wazungu, wakafika sehemu fulani wakaacha makanisa yakawa majengo. Sasa unaniambia tumefikaje huko? Tumefika huko kwa maana kwamba jengo linaweza kawa chochote kile. Kanisa, ukisema kanisa limekufa, lile jengo halikufa, halifi, linabaki. Kinachokufa ni ile roho ya watu. Roho, ule ni ile kazi ya Mungu katikati ya watu. Kwa hiyo mtu atakayefanya biashara hata kama ni nje ya kanisa la majengo ya makanisa, lakini ni katika ni biashara. Tutaziona ni aina gani za biashara nyingi tu. Tena nilikuwa na orodha ndefu nimeipunguza. Katikati ya watu wa Mungu ni biashara hizo hizo ambazo Yesu alikuwa anazikataa. Kanisa sio majengo, kanisa ni watu wa Mungu. Tusome katika kitabu cha Zaburi mlango wa 22 mstari wa 22. Tutaenda haraka. Tutausoma sambamba na Ebrania 2:12. Hiyo mistari miwili lazima usome pamoja, la sivyo upate maana. Zaburi 22:22 Biblia inasema hivi. Anasema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Katikati ya kusanyiko. Kanisa picha tunaweza kwa mistari hii, kanisa ni kusanyiko, sio kanisa sio majengo. Tuje tuone hilo kusanyiko Mungu analiita nini kwenye agano la kanisa. Twende katika Waebrania mlango wa 2 mstari wa 12. Kitabu cha Waebrania, kama uko katika Ufunuo mwisho kabisa, kama hujazoea kusoma Biblia, unatoka Ufunuo, Yohana wa 3 wa pili wa amini Yuda, Yohana wa 3 wa pili wa kwanza, Petro wa pili wa kwanza, unakuja kwa Yakobo, alafu unafika kwenye Waebrania. Waebrania mlango wa 2 mstari ule wa 12 Biblia inasema hivi.
Akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Mistari hiyo tuliyosoma ndani ya nini? Ndani ya Zaburi inarudiwa. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Huko anasema nitalihubiri jina lako katikati ya ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakuimbia sifa. Picha mistari hii miwili ndiyo definition ya kanisa. Kusanyiko kwa jina la Mungu lina kwenye agano la kale kwa anaita kusanyiko, lakini kwenye agano la sasa ndio kanisa. Sio yale majengo. Ni kusanyiko, kanisa ni kusanyiko. Kanisa ni watu wa Mungu waliokoka. Unasema sasa ina uhusiano gani? Ina uhusiano kwamba tunataka kuonyesha kwamba haitoki kufanyia tu madhabahuni, inaenda hata nje ya madhabahu maadamu inahusisha kusanyiko la watu wa Mungu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 8. Na huu ni mstari wa pili kutoka mwisho. Baada ya hapo itakuwa tunapiga porojo na funga. Matendo ya Mitume, watu wengi si wanapenda porojo jamani. Ni hubiri Biblia, ni hubiri kaporojo kidogo, sema kweli. Chague yani Kaporojo kidogo karahisi.
Mahubiri Biblia.
Ah, wewe tu. Kina mama tuhubiri Biblia kwa porojo kidogo, sema ukweli. Wa moyo kabisa. Porojo hapana. Okay, nitapiga porojo naomba. Biblia tumeshahubiri ya kutosha. Ngoja tuhubiri ka porojo kidogo. Matendo ya Mitume uno mstari wa pili kutoka mwisho, baada ya hapo tunaenda kwenye porojo. Matendo ya Mitume 7:38 Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 7:38 Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 38 Biblia inasema anasema hivi: yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Anaongea habari za Musa. Huyu ni Stefano akiwa anaonyesha historia ya uovu wa wana wa Israeli na jinsi walivyompinga Musa. Anamsema Musa, anasema Musa alikuwa na kanisa, ukisoma kwenye King James anasema alikuwa na kanisa jangwani. Na jangwani walikuwa hawana jengo. Walikuwa sio jengo, walikuwa ni ile kusanyiko tu lililobatizwa kwenye bahari ya Shamu, wanasema likabatizwa kwa Musa. Ndio likawa kanisa. Kwa hiyo kanisa tunajua jangwani hapakuwa na majengo. Walikuwa wanaweza tu wakakusanyika pale wakaweka hema, na sio hema la kuingia, ni pale tu pa kuweka zile sanduku la Mungu, lakini watu walikuwa nje. Walikuwa wanafunikwa tu na mawingu ya baridi na nguzo ya moto usiku. Kwa hiyo kanisa sio majengo. Kama Musa alikuwa na kanisa jangwani, hakuwa na jengo, alikuwa na watu. Sasa leo hii biashara si lazima. Iliyo nyingi inafanyika madhabahuni. Ile inayomuudhi Yesu ya kubadilishana vitu na nini na minada, vitu ambavyo tumeona ndio vilikuwa ni sadaka. Hizo hizo vinaitwa sadaka, ndio hizo hizo vinafanyika madhabahuni. Lakini zaidi ya hapo sasa hivi kuna vitu vinaitwa vitabu vya mchungaji. Na inakuwa ni kama lazima. Kama kitabu chako ni kitamu, kiache kijiuze. Hey, leo kuna vitabu hapa tunataka tumuunge mchungaji, anauzia watu kwa lazima. Na watu wengi unakuta anacho tu anakitunza akisoma. Lakini tayari ameshakula hela yake. Leo hii ndio vinavyowapa hela. Na vinakuwa ni vitabu vya uongo uongo tu. Hiyo ni haina tofauti na ile biashara ambayo Yesu alienda kaipangulua kaifukuza. Kwa sababu ni katikati ya watu, hata ikifanyika mtandaoni. Vitabu vya mchungaji. Sasa hivi kuna magazeti, unasikia magazeti sijui ya Kikristo, sijui anaitwa Msema Kweli, sijui Nyakati, sijui vingine ni umbea umbea tu. Lakini vinauzwa pale kwenye mazingira ya kanisa. Kuna bookshop za kanisa. Biblia inasema tutakuja kuona kwa. Ngoja nimalize nisome Mathayo 8, Mathayo 18, sitaenda pale lakini nitasema mdomoni. Mathayo 18 Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Kazi ya kanisa, kama ukitaka hiki kitu kinawafaa watu, mmepewa bure, toeni bure. Vinginevyo hilo andiko la Mungu limekuwa limekosewa. Mmepewa bure, toeni bure. Leo hii wanauza DVD za mahubiri. Nyingine zinauzwa kwenye mtandao huko Marekani, makanisa Marekani, achana na haya ya Kiswahili ya Bongo ambayo hata biashara hizo bado hawajazijua vizuri. Ni ujuzi tu mdogo. Unajikuta unatoa namba ya credit card unanunua kitabu pale pale kama unavyonunua vitabu Amazon.
Ndivyo vimewatajirisha hawa kina Bill Graham marehemu. Kina TD Jakes na vinauzwa kwa ujanja ujanja. Anafanya biashara na watu wa Mungu ambayo Yesu alikataa. Kama kuna kitu nataka wape bure, umepewa bure. Ndio Biblia inasema kama unataka kufanya biashara ipeleke ifanye biashara duniani. Wanauza CD, wanauza DVD. Leo hii za mahubiri kuna DVD za nyimbo, waimbaji sijui leo unakuta tuna mwimbaji fulani ana DVD zake tunaomba tununue, wanauza kwa lazima. Ndio sio? Ndio sio? Wakati mwingine mimi nishazinunua nyingi na nyingi sikuziangalia. Unakuta ukienda kuiangalia unakuta ni mtu anajitukuza alafu amekuuzia kinyume na andiko la Mungu linalomuudhi Yesu. Kama unataka kuwaimbia watu umepewa bure kile kipaji, toa bure, ndio Biblia inasema. Kama huna uwezo, kama unaona uwezo ukatoa bure, nenda kauze duniani. Waje kwa Mungu. Lakini usiuzie watu wa Mungu ndani ya kanisa. Ndicho Biblia inachosema. Ndicho Biblia inachosema. Kwa vile tu watu hawataki kusoma ya maandiko. Nyimbo za kujiinua. Leo sijui anazindua albamu yake. Hata kule tu kwenda kuzindua mkajikuta mnachangia mfanye nini? Ni makosa. Kwa sababu njiwa ambazo zinaenda kutolewa kwa ajili ya utakaso wa Mariamu mama yake Yesu kwa jinsi ya mwili zilikuwa ni agizo la Mungu, lakini miaka michache baadaye Yesu alizipindua, anasema hizi zinauzwa kimakosa. Kama wanataka wakazinunue duniani. Wanauza matisheti ya jubilee miaka sijui 50. Si jubilee ya ndoa ya mchungaji miaka 50 na ngapi sijui. Wanaziuza tisheti kwa pesa tena kwa mwendo wa kuruka. Sadaka zinazoletwa sijui tunauza mazao, sijui ndizi, sijui zinauzwa madhabahuni au zinauzwa tu popote pale. Ni dhambi iliyomuudhi Yesu. Tukiamua tukubali, tusipokubali it's okay, no problem. Lakini ndio kweli unavyosema. Vile vitu vya unauzwa pale vilikuwa ni vitu vya kisadaka, lakini Mungu anasema visiuzwe kanisani wala kwa watu wa Mungu anasema enendeni mjini mkajinunulie huko. Mungu anasema muda wote ukitaka kununua kitu, hata wale wanawake wapumbavu waliwaambia nendeni mko mjini, huku kanisani hatuuzi kitu. Walivyoenda walirudi wakakuta tayari harusi imeshaanza, wakatupa nje. Anasema jiendeni mjini mkajinunulie. Wanauza vyeti vya Biblia. Huyu ni mchungaji si anaenda kusomea Biblia. Musa alimfundisha Yoshua, alimlipa. Elia alimfundisha Elisha, alimlipa. Yesu aliwafundisha mitume wote, walimlipa. Sasa leo hii watu wanaenda kusomea uchungaji wanalipia karo. Tena kwenye vyuo vya kichungaji eti ambavyo ni vya kifarisayo. Ni lini ambapo mtu alipokuwa anafundishwa huduma alikuwa analipia kwenye Biblia? Hai. Lakini kwa sababu wameamua kufanya kuyafurahisha matumbo yao, na wafanye. Na wafanye. Vinaitwa shule za Biblia zinawatajirisha hao makanisa, wao wenye makanisa yao. Alafu unakuta vilijengwa kwa pesa za watu. Kwani unafikiri vinajengwa kwa bure? Tunafungua chuo cha Biblia Dodoma. Tunaomba michango kila mtu 70,000 70,000 na nini na nini. Vikisha patikana mkienda kusoma mnalipia karo wale wale. Alafu pesa zote zinaingia kwenye vitambi. Kwenye uzinzi. Leo hii wanauza maji ya baraka, wanauza upako, wanauza kila kitu. Kenda kwa mtu sijui leta 200,000 utapata sijui ka maji, na ni maji kabisa ya uhai hali. Yanawekwa tu lebo. Wanauza na mengine unaweza kufikiri hawa manabii feki, na hayo yanaitwa makanisa yanafanya hivyo hivyo. Kitu hicho hicho. Wanaweza siuze maji lakini watauza gazeti.
Biblia kimsingi kanisa, kwa sababu wachapisha Biblia sio hakuna kanisa linalochapisha Biblia kimsingi. Hawa akina Zondervan International, akina TBS Tanzania, sio TBS ya kimataifa na Trinitarian Bible Society. Wao wachapisha Biblia, wanao wengine wanaochakachua. Wanafanya network na makanisa kwa ajili ya kupata faida, lakini ni makampuni ya kibinafsi. Sasa waambie waende wakanunue huko, ukitaka kuwapa Biblia zilete kwa mapato ya kanisa, wape watu neno la Mungu, mmepewa bure, toeni bure hizo Biblia, hizo hela mmepewa bure na nyie zitoe bure. Ndio maana Biblia inaposema. Huwezi ukampa mtu neno la Mungu kwa kumuuzia Biblia ukasema kwamba umefanya kazi ya Mungu, umemuuzia. Haina tofauti na zile sadaka ambazo Yesu alizifukuza ndani ya hekalu, walikuwa wanauza sadaka ili kwa sababu wametoka mbali, wanabadilishana fedha, wanapewa vitu, wanaenda kutoa sadaka pale. Ilikuwa lengo ni lengo zuri, lakini inafanyika makosa maeneo ambayo ni ya makosa. Tunaweza kuongea mpaka mwisho, ni vitu vingi, orodha ni nyingi. Sasa wana sakosi, wana kila kitu. Vyote vinafanyika katikati ya watu wa Mungu. Either waziwazi, either kwenye madhabahu ndani ya mazingira ya makanisa au pembeni. Lakini maadamu vikishaitwa kwa jina la watu wa Mungu, tayari unafanya biashara na Mungu, na watu wa Mungu, na ni makosa. Ilimuudhi Yesu kuliko dhambi nyingine zozote zile, mpaka ikamlazimu kutumia nguvu za mwili mpaka kaluzi tempa. Nafikiri alifanya kwa makusudi, alikuwa na uwezo wa kujizuia kwa sababu ni Mungu, lakini alikuwa anataka kuonyesha kwamba kile kitu kilikuwa kinaudhi kuliko vitu vingine vyote. Tutaishia hapa. Mungu wa mbinguni akushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa neno lako siku ya leo. Tunaomba Mungu likawe halisi, likaweze kuokoa wanaolisikia na kuwaongoza katika haki na utakatifu. Baba, tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumepokea. Amen. Kuna joto.